Bwana, jumba la maajabu, faini ya milioni 30. Wananchi wamefanya makubwa kweli kweli, ndani ya saa 10 milioni 30 imepatikana. Mwamba GB 64, Young Africans wamefanya comeback ya kibabe.
Unajua kuna timu za ajabu. Sawa, kuna timu za ajabu. Kwa nini nazungumza hivyo? Unajua kuna vitu sio vya kuentertain. Umeelewa eh? Hivi vitu wanavyovifanya ni vitu ambavyo labda vilitakuwa vifanywe na timu ndogo ndogo. Umeelewa? Yaani vitimu hivi vidogo vidogo, sio timu kubwa kama ya Yanga. Alafu ndo najiita baba wa mpira nchi. Umeelewa? Yaani inaonyesha kabisa kwamba bado ni wadogo na bado katika vile vitu vinne vinavyosababisha timu yako ionekane bora, bado Yanga haja, especially kwa mashabiki. Mashabiki wenye akili timamu, huwezi uka entertain vitu kama vile. Mpira ni timu ambayo ina uongozi uliokuwa thabiti, uongozi bora, huwezi uka entertain vitu kama vile. Si umeelewa? Kwa sababu hatuwezi kujinasibu kwamba eti tuna kiongozi bora ambaye eti tunamuimba anaimbwa kwamba yeye ni mwenyekiti wa vilabu ACA, si ndio eh? Alafu timu yake inafanya madudu kama yale. Si umeelewa? Hapo unakuwa bado hujautendea haki mpira.
Timu ya wananchi, wananchi ndio wamiliki halali wa klabu ya Young Africans. Wameamua wao kama wamiliki kuchangia. Kuna shida gani Mwamba?
Ni uzembe. Umeelewa eh? Ni uzembe kwa sababu lile tatizo limesababishwa na uongozi. Si umeelewa? Uongozi ndio uliosababisha ile tatizo. Ile faini walitakuwa walipe wao. Sasa inaleta taswira gani kimpira? Hivyo mtoto wako yeye anashtakiwa tu, anashtakiwa kila siku, utafurahi?
Kama baba unalipa? Mfano wewe mwanao amefanya hayo, amefanya kosa.
Simlipii. Yaani wewe ukabake mtoto wa mtu kwa mfano. Alafu mimi nije nikulipie faini. Tafuta mwenyewe ulipe. Umeenda umemtukana mtu, umetozwa faini. Tafuta mwenyewe ulipe. Ili siku nyingine ujifunze. Sasa haya tuje lile tukio alilolifanya limewapa maslahi gani? Hivi vitu alitakuwa wafanye mechi na National, mechi na FAR Rabat ile. Ndio utakuwa ufanye vitu kama hivi. Ina maana ukitoka pale kuna kitu kikubwa unaenda kupata. Sasa haya umepata nini?
Alama moja muhimu. Pengine wangepoteza GBC na
Wangepoteza nini? Mpira huko hivyo, mpira hauna ushirikina. Umeelewa? Mpira hauna ushirikina. Yaani inaonyesha kabisa kitaswira kwamba hawa ni washirikina. Na ndio maana wanafanya vitu kama hivi. Timu inayojeruhiwa, kusikia Simba ametozwa faini hawajaingia vyumbani sijui, au Simba wameruka ukuta wamepita mlango usiokuwa rasmi. Ushawahi kusikia? Kwani hatupati matokeo? Au kipindi kile tunachukua miaka 4 mfululizo. Wewe ulishasikia skendo kama hizi kwa Simba? Simba hakuna. Kuna kitu kinaitwa haki za matangazo, lazima zipatikane. Zinapatikana vipi? Lazima uingie kwenye gate kuu. Umeelewa? Sheria na kanuni zinazungumza lazima utumie vyumba, kuna dressing room. Umeelewa? Sasa wewe unaenda kukodi nyumba nje. Kiuhalisia, ingekuwa nchi ambayo inasimamia misingi na kanuni na sheria za mpira, Yanga alikuwa ashushwa daraja.
Kwa kosa hilo lile.
Mechi ingevunjika ile. Haiwezekani ipigwe filimbi
Half time.
ya half time. Alafu wewe unatoka nje ya uwanja. Tafsiri yake mechi imefanya nini? Kwani kanuni na sheria watu watakuwa wasubiriwa dakika ngapi? Dakika 15.
15 half
Na half time dakika ngapi? Tafsiri yake wale soko nje kule mpira umefanya nini?
Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba mpira utakao uishie pale.
Ndicho kipengele kinachombana Senegal mpaka sasa hivi. Baada ya ile penalti Senegal walivyosusa, walivyoingia vyumbani, tafsiri yake wamepoteza sifa ya kucheza mechi. Refa alitakiwa amalize mpira. Ndicho anachobana yule refari, kwa nini hukumaliza mpira? Refari yeye anachukulia kwamba bwana, mimi nilifuatwa na viongozi wa nini? Wa mpira wenyewe wenye mpira wao, wakaniambia usifanye hivyo itakuwa ni aibu. Ndicho anachojitetea.
Hiyo finali ya
Finali ile ya nani ya Morocco na nani?
Okay, na Senegal.
Na Senegal. Sasa kitendo alichofanya Yanga ni sawasawa na kile. Haiwezekani filimbi half time ipulizwe. Unatakiwa uwe ndani ya uwanja.
Si umeelewa? Yaani maana filimbi ikipigwa unatakiwa utoke kwenye pitch, uende kwenye vyumba.
Iwe sehemu ya uwanja, sio out.
Sio out. Yule ametoka nje ya uwanja. Mechi ilikuwa imeisha.
Lakini ni kama wana Simba wengi ukizungumza nao hawafurahishi sana na hiki kitendo. Kwa nini GB Sina? Nini ambacho nyinyi kinawauma?
Sisi sio kwamba kinatuuma wao kuichangia timu milioni 30 hela ndogo. Sisi tulishachanga milioni 100 hapa, umesahau?
Ile faini ya
Si faini ya milioni 100 kafu ile, lakini kule kafu. Sio kwenye ligi ufanyike uzembe wa kipumbavu, viongozi timu ishindwe kutafuta matokeo eti sasa umesajili wachezaji wakubwa wa nini sasa? Kama unakaa kwenye imani za kishirikina, sajili waganga. Kuna faini zinasababishwa na mashabiki. Kama ile tuliochanga sisi. Tumefanya vurugu sisi.
sio viongozi.
Sio viongozi. Lakini sio uongozi. Yaani mfano Simba inacheza pale KMC, utoke uende ukaingize timu kanisani, utozwe faini hapo mashabiki tuje tulipe, sasa tulipi. Huo ni uzembe wenu nyie. Nyie mmejuaje kama vile vyumba vina ushirikina? Sasa umemleta Libesegwe wa nini?
Sasa hivi kama viongozi wanaipambania timu kwa maana ya kwamba kutafuta alama tatu wanaipambania timu kama walivyofanya Young Africans kwa wao wanavyosema, kwa nini wasichangie kwa maana ya kwamba walikuwa pamoja na wananchi
Yanga walikuwa wanatafuta sababu ya kugomea ile mechi, sema marefari. Umeelewa? Na uongozi wa TFF na bodi ya ligi ndio umesababisha ile mechi iendelee. Yanga ile mechi walikuwa washakimbia.
kuanzia kwenye pitch mazoezi?
Hey, walikuwa mechi washakimbia ile. Yaani walikuwa wanatafuta sababu. Yaani ile mechi na maana walikuwa wanataka isichezwe pale Meja ya Isamuhyo. Ndio maana wameanza mara wadunde mpira kwenye maji, wakwambie uwanja si mbovu. Yaani zile zote zilikuwa ni sababu. Si umeelewa? Mpaka ile wanakuja kufanya homework. Alafu wanatoka tena nje, kisheria hairuhusiwi. Walitakiwa wazuiliwe. Ina maana wangezuiliwa na mechi ilikuwa inaisha pale pale. Lakini bodi ya ligi na TFF wale stewards wakawaachia. Wakaenda, watu wanawaangalia. Yaani maana ile mechi Yanga amedekezwa kama vile mtoto yatima. Mtoto yatima ni anaposusa chakula lazima umbembeleze kwa sababu tayari utatafuta nongo na majirani. Ndio Yanga alichokifanya ile mechi. Wakaachiwa, wakaenda wakavaa, wakarudi. Walivyorudi walipopigwa chuma mbili walikuwa wanataka ile mechi ife. Umeelewa? Half time wakarudi wapi? Wakaenda za wapi?
Wakaenda nje.
Nje ya uwanja. Walitaka ile mechi iishe, yaani wao walikuwa wako tayari kupoteza pointi 3. Walikuwa wanajua kabisa Simba watawafunga. Wako tayari kupoteza pointi 3, lakini kwa njia ipi? Kwa hiyo kisheria na kanuni ile mechi ilitakuwa ife. Ina maana Stewards wangetoa taarifa kwa watu wa bodi ya ligi, watu wa bodi match commissioner ndio alitakuwa atoe taarifa kwa marefari kwamba hawa watu hawapo. Tena hawapo humu kiwanjani, wametoka nje ya uwanja. Mechi ile refari alikuwa anaimaliza.
Jibi, ukiangalia mechi ya raundi ya kwanza Mnyama na Young Africans, mechi ilipigwa kule Zanzibar, na Mnyama pia hakutumia vyumba rasmi, alikwenda chumba cha
Simba alikuwepo mule mule uwanjani. Mule mule ndani, hakutoka nje. Simba alitoka nje ya uwanja.
alikwenda kwenye vyumba vya
Alibadilishiwa room. Na kwa nini alibadilishiwa room? Alitoa taarifa kabla, vyumba vimekutwa matobo yametobolewa. Na madetective wakaja wakadetect wakakuta kwamba kweli mle kuna harufu tofauti. TBM na nani? Bodi ya ligi wamejilizisha na TFF walijilizisha. Simba akabadilishiwa akaenda kupelekwa kwenye media room.
shida ilikuwa ni ile matobo yale au?
Matobo.
Lakini walitoa ufafanuzi kwamba ilikuwa ni makamera zile.
Kwa nini sasa kitobolewe chumba cha Simba tu? Kwa hiyo kamera zinafungwa kwenye chumba cha Simba tu. Si umeelewa? Kwa Simba alikuwa mule mule, yeye Yanga. Sikuna media room. Angeenda mule mule angebadilishia, angekataa kile angeenda kwenye chumba kingine. Sio utoke nje ya uwanja au angegoma angebakia kwenye pitch.
Kwa maana hiyo yasingekopa yale matobo, wewe ungetumia kile chumba GB na ninyi hamna shida.
Tungetumia. Sisi hatuna shida, lakini matobo yametobolewa kwa sababu jana hayakuwepo, hizo kamera hazikuwepo. Watu wanaenda kuangalia chumba cha Yanga, mbona kiko salama, hizo kamera zinafungwa wapi sasa? Ndio tukabadilishwa chumba, lakini tuko mule mule ndani. Ni sawa sawa na mkeo, mmetengana, lakini mnatengana vyumba. Yeye analala kwa watoto, wewe umelala huko. Lakini hivi mkeo mfano umegombana naye afu katoka, kenda kalala Nje ya nyumba, wewe unapofika wewe utamuhisi vipi? Si umeelewa? Kwa hiyo sheria na kanuni hazikufuatwa, na ndio maana Yanga wanaendelea kutupelekesha.
Na sasa tuende kwenye jumba la maajabu. Ukisikia jumba la maajabu wananchi wanatamba kweli kweli. Mbweni kuna jumba lao la maajabu. Umeliona lile jumba?
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Yanga sasa hivi kimpira, yaani timu yao kufuatiliwa kimpira, sawa, watu hawaifuatilii. Ndio maana wamekuwa watu wa kuanzisha vitu vya ajabu ajabu vingi. Sasa wewe unashangaa jumba la maajabu. Okelo tu kumpiga chenga Lushindiluku. Kuutanguliza mpira tu Shindiluku kateleza tu. Na hilo wametengeneza clip wameuza. Yanga unaweza ukachukulia kama utani, lakini Yanga hela hawana. Ile hela kama wangeachiwa walipe timu, ile hela isingelipwa, labda wangekatwa kwenye viingilio.
Hii ya fine milioni 30.
Unakumbuka walichukua ubingwa wa CRDB mara mbili mfululizo afu hawakulipwa hela, unakumbuka? Hela zilienda wapi?
Walizungumza.
Walikuwa wanakatwa kwenye faini wanazodaiwa. Kwa hilo asingelipa, ndio maana mashabiki wakaona bora tuchange. Kwa hiyo uongozi umemtuma Ally Kamwe achangishe. Klabu haina hela. Sasa kama timu inakosa milioni 30.
Lakini unawapongeza wananchi kwa umoja wao ambao wamepata ndani ya masaa 10 GB 8 kupata milioni 30. Unawapongeza kwanza wananchi?
Hata Simba kama ndo mfano tungeamua kuchanga milioni 30, hata sio masaa 10, masaa 5 hayafiki. Kwani siliekwa nani zaidi kati ya Simba na Yanga hapo, unakumbuka?
Nakumbuka ile.
Eh?
Nakumbuka ile.
Ndani ya siku mbili sisi tukapata milioni 900, afu wao na milioni 130. Wakaamua waahirishe, wakaacha yale mashindano. Wewe utaweza watu wa Simba wewe? Mtu wa Simba kiingilio cha mechi Azam pale kimewekwa 15,000. Na watu wa Simba watu wamekosa tiketi.
Na ukiangalia dabi ilikuwa kule.
Dabi kule tumejaa sisi. Sasa kama wanashindwa kutoa 5,000 kwenda uwanjani, hiyo milioni hata pale utasimia mashabiki au wasifie baadhi ya watu wenye hela. Maana ile hela imechangwa, kuna mtu mmoja akatoa milioni 10 peke yake. Na unaweza kukuta hawa saa nyingine vigogo vigogo hao. Sio mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Yanga wana hela. Hivi Kaivo ana hela kuichangia Yanga? Mbona tukuonyeshwa muamala wa Godi Yanga? Wewe umeona muamala wa Godi Yanga? Umeona muamala wa Kaivo pale? Umeona muamala wa Mwalimu? Umeona muamala wa Baraka Yanga? Umeona muamala wa Jessica? Eh? Umeuona muamala wa Jessica?
Nimeona wa Fumau tu. Fumau katoa milioni 100, milioni 1 Fumau.
Nani?
Fumau. Milioni 100.
Nitakunya hapa na Mbagala.
Ah, JB 8. Hujaiona?
Majina mbona anaficha? Kuna mtu pale mimi nimeona katoa milioni 10, kuna mtu pale katoa milioni 5, kuna mtu katoa milioni 1, wako kama watatu wawili. Mashabiki wa Yanga wamechanga shilingi ngapi? Hawa watu wa sifa. Inawezekana hela imetoka kwa GSM, hapo akajifanya wanagawana tumeni. Watu wanafanya nini? Wanatuma. Mimi ningeona pale muamala wa Godi Yanga, muamala wa Mwalimu, muamala wa Kevo, ningesema jamaa amechanga.
Godi Yanga ungemuona kama kwa shilingi ngapi hivi?
Labda hata laki tu.
Ungesema kweli?
Angetuma hata laki.
Ungesema kweli hapo?
Hawana hela. Hasa kama maisha yao yanategemea Yanga. Na wameamua mpaka kubadilisha majina ya wazazi wao. Godi anajiita Godi Yanga, Mwalimu Mwalimu Yanga, sijui Kevo Kevo Yanga, Famau Yanga, Baraka Yanga, Meja Yanga, wote wanaitwa Yanga Yanga. Sasa wewe una wazazi. Kwa maisha yao yanaendeshwa na Yanga, hawawezi wakaichangia Yanga. Waliochanga pale ni watu wenye kazi zao, watu wenye biashara zao wakubwa ambao wanaendelea kuvisaidia hivi vilabu.
Katika hilo unawapongeza GB 8?
Asiwapongezi, mimi naona wajinga kwa sababu wanafanya nini? Wanazidi kuipoteza timu yao. Kwa sababu kuna vitu wewe ukiwa kama timu kubwa uwezi ukavi-entertain. Hili swala limesababishwa na klabu. Kwa hiyo klabu ilitakiwa ipambane na swala lake. Swala likisababishwa na mashabiki, mfano mmerusha machupa,
Mashabiki wanatakiwa.
mmevunja geti, yani vile vitu ambavyo vinavyohusu mashabiki, vile pale unaweza ukachanga. Lakini sio mchezaji afanye upumbavu. Kaamua tu anampiga kipepsi mwenzie, msemaji kalopoka ovyo, kaamua kulopoka lopoka ovyo, unamchangia nini sasa? Ule ni uzembe wa viongozi, umeonyesha kwamba uongozi wao sio mzuri.
JB, tumemwona Ally Kamwe pia anazungumza ya kwamba mara baada ya jumba la maajabu kinachofuata sasa ni ile tuzo. Hajasahau kwa nini Simba Sports Club apewe tuzo ya klabu bora Tanzania.
Sasa hiyo akawaulize BMT. Yeye aulize kwa nini yeye alipewa 2023.
22 23. Si kwa sababu kafika fainali ya CAF ya nani ya kombe la nani la shirikisho. Sasa Simba kafika, kwa nini asipewe? Sasa si roho mbaya hii. TFF wao ndio wenye ligi zao. Federation pamoja na ligi, si ndio? Lakini BMT wao wanaangalia michezo kwa ujumla. Kwa hiyo walichoangalia ile ni nchi. Inaangalia umeenda kuiteteaje nchi. Kila siku tunamfundisha elewi. Sawa, umeshachukua vikombe vya TFF, shirikisho la mpira. Umeenda kuiteteaje nchi?
Ally Kamwe nimeona amezungumza na kusema ya kwamba kwa namna hii ni kwamba hata klabu ichukue vikombe 200 ndani itaonekana si bora.
Sio Ally Kamwe, aliongea vile ni mtumishi wa BMT wa serikali. Ndio aliongea vile. Kwamba hata uchukue vikombe 200 haijalishi hata CAF wale. Wewe chukua kombe mara 200 mfululizo kwenye renki pale ukae. Wanachoangalia wao hivyo vikombe 200 ulivyochukua, ulikuja huko ukafanya nini?
Ukienda kwenye ranking za CAF hata
Sio CAF duniani. Ukienda UEFA, renki za vilabu Ulaya barani Ulaya zinatolewa kutokana na mashindano ya UEFA. Renki za vilabu duniani zinatolewa kutokana na mashindano ya kidunia. Si umeelewa? Hawaangalii Egypt umefanya nini? Hawaangalii Morocco amefanya nini? Hawaangalii si hakuna. Wanachoangalia wewe ndani, nje. Ukitoka ndani nje unaenda kufanya nini?
sawa sawa.
Na hii mbona iko wazi? Ndani ya miaka 8 hii Simba ameenda klabu bingwa mara 7. Kacheza robo finali 5. Umeelewa? Yanga kaenda klabu bingwa mara 5. Kacheza robo finali. Sasa hapa nani mkubwa? Nani anastahili tuzo ya nchi? Mnyama lazima apate tuzo ya nchi.
Sawa, kutokana na hili sasa tumalize na hili. Nimeona baadhi ya watu wamekuja na conclusion kwamba hizi fine zikijirudia sana na watu wanaona si shida kulipa. Wewe unafikiri nini kifanyike? Nimeona baadhi ya watu wanasema kwamba ni bora timu ikakatwa alama. Wewe kwa upande wako unazungumzaje?
Hilo mimi ndo naliona la muhimu zaidi.
Kwamba alama zinauma,
Mtu apoteze alama 3. Yaani jambo lolote linalohusu timu in general yote timu. Sio mchezaji mmoja mmoja, mchezaji kampiga mwenzie kipepsi, wale waendelee kutozwa faini na kufungiwa kwenye nini, kwenye mechi. Lakini timu ikihusika kwenye jambo ambalo la kitimu, mimi naona likatwe alama. Hiyo ndio itakuwa fundisho.
Kwamba milioni 30 na alama 3, kipi kinauma zaidi?
Kinauma point 3. Sio, umeelewa? Point 3 ndio inauma zaidi. Wewe umeona Italy kule anajirudia ule ujinga alofanya Juventus na Inter Milan. Unajirudia? Kwa nini? Alishushwa daraja Juventus mpaka leo. Juventus hata kama anataka ubingwa anahitaji goli 2, yuko tayari acheze sako kwa bako, lakini sio kupanga matokeo. Kwa sababu washapata fundisho, wamekaa misimu mitatu wakichezea championship. Inter Milan ikanyang'anywa point misimu miwili, point 16 16. Ile ndo heshima. Lakini hela hii Simba na Yanga kama hivi unaona mashabiki wamechangishana, biashara imefanya nini? Lakini ingekuwa alama 3 mashabiki wangechangishana nini? Kwa muhimu watu wakati alama hii kanuni atakuwa ingie.
Shukrani sana.
Asante sana.